إِنَّا لَنَنصُرُ رُسُلَنَا وَالَّذِينَ آمَنُوا فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَيَوْمَ يَقُومُ الْأَشْهَادُ.
Hakika bila shaka sisi tunawanusuru mitume wetu na walioamini katika uhai wa duniani na siku wataposimama mashahidi.
يَوْمَ لَا يَنفَعُ الظَّالِمِينَ مَعْذِرَتُهُمْ وَلَهُمُ اللَّعْنَةُ وَلَهُمْ سُوءُ الدَّارِ.
Siku ambayo hautawafaa madhalimu udhuru wao, nao watapata laana na watapata makazi mabaya kabisa.
وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْهُدَى وَأَوْرَثْنَا بَنِي إِسْرَائِيلَ الْكِتَابَ.
Na kwa hakika tulimpa Musa uongofu na tukawarithisha wana wa Israeli kitabu
هُدًى وَذِكْرَى لِأُولِي الْأَلْبَابِ.
ambacho ni uongofu na ukumbusho kwa wenye akili.
فَاصْبِرْ إِنَّ وَعْدَ اللَّهِ حَقٌّ وَاسْتَغْفِرْ لِذَنبِكَ وَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ بِالْعَشِيِّ وَالْإِبْكَارِ.
Basi subiri, hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu ni kweli. Naomba msamaha kwa dhambi zako na umtakase Mola wako mlezi kwa kumhimidi jioni na asubuhi.
إِنَّ الَّذِينَ يُجَادِلُونَ فِي آيَاتِ اللَّهِ بِغَيْرِ سُلْطَانٍ أَتَاهُمْ إِن فِي صُدُورِهِمْ إِلَّا كِبْرٌ مَّا هُم بِبَالِغِيهِ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ إِنَّهُ هُوَ السَّمِيعُ الْبَصِيرُ.
Hakika hao wanaobishana katika ishara za Mwenyezi Mungu bila ya uthibitisho wowote uliowajia, hawana vifuani mwao ila kutaka ukubwa tu, na wala huo hawaufikiri. Basi jikinge kwa Mwenyezi Mungu, hakika yeye ni mwenye kusikia, mwenye kuona.
لَخَلْقُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ أَكْبَرُ مِنْ خَلْقِ النَّاسِ وَلَكِنَّ أَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَعْلَمُونَ.
Bila shaka kuumba mbingu na ardhi ni kukubwa zaidi kuliko kuwaumba watu, lakini watu wengi hawajui.
وَمَا يَسْتَوِي الْأَعْمَى وَالْبَصِيرُ وَالَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَلَا الْمُسِيءُ قَلِيلًا مَّا تَتَذَكَّرُونَ.
Na kipofu na mwenye kuona hawalingani, na walioamini na watendao mema hawalingani na muovu. Ni machache mnayoyakumbuka.
إِنَّ السَّاعَةَ لَآتِيَةٌ لَّا رَيْبَ فِيهَا وَلَكِنَّ أَكْثَرَ النَّاسِ لَا يُؤْمِنُونَ.
Hakika saa itafika, nayo haina shaka, lakini watu wengi hawaamini.
وَقَالَ رَبُّكُمُ ادْعُونِي أَسْتَجِبْ لَكُمْ إِنَّ الَّذِينَ يَسْتَكْبِرُونَ عَنْ عِبَادَتِي سَيَدْخُلُونَ جَهَنَّمَ دَاخِرِينَ.
Na Mola wenu mlezi anasema, niombeni nitakuitikieni. Kwa hakika wale ambao wanajivuna na kuniabudu mimi wataingia jahannam wadhalilike.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Hakika sisi bila shaka tunanusuru mitume wetu na waumini katika maisha duniani kwa kulipiza juu ya maadui wao na kusimamisha hoja juu yao. Na siku ya kiyama watasimama mashahidi washuhudie kwamba mitume wamefikisha ujumbe wao na washuhudie kwamba makafiri waliukadhibisha. Siku ambayo madhalimu hautawafaa udhuru wao kwa yale walioyakosa kuyatenda duniani. Nao watapata laana, yani watafukuzwa kwenye rehma na watapata makazi maovu kabisa. Na hapa kwamba tulimpa Musa cha kuongea kwendea haki, na tukawarithisha wana wa Israeli Taurati yenye kuongoa na yenye kuwakumbusha wenye akili zilizo nzima. Ikiwa umejua tuliyokusimulia, basi subiri ewe Muhammadi kwa maudhi yanayokupata. Hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu ya kukunusuru wewe na kuwanusuru waumini ni kweli isiyogeuka. Nataka maghfira kutoka kwa Mola wako mlezi kwa hayo ambayo kwa mnasaba wako wewe huhesabiwa kuwa ni dhambi. Na mtakase Mola wako mlezi na kila upungufu kwa mtakaso unaoambatana na kumsifu jioni na asubuhi. Hakika hao wanajadili katika dalili za Mwenyezi Mungu bila ya hoja iliyotokana na yeye mtukufu. Hamna vifuani mwao ila kutaka ulua, ubora wasifuate haki, wala huko kutaka kwao ulua ubora hakuwafikishi walitakalo. Basi wewe iombe hifadhi kutokana na Mwenyezi Mungu, kwani yeye hakika ni mwenye kuenea kila kitu kusikia kwake na kuona kwake. Ninaapa bila shaka kuziumba mbingu na ardhi ni jambo kubwa zaidi kuliko kuumba watu. Lakini wengi wa watu wametupa elimu wakawa hawaamini kufufuliwa juu ya kukubali kwao kwamba yeye ndiye muumba mbingu na ardhi. Na hawawi sawa kipofu asiyeiona haki na mwenye kuijua, wala hawawi sawa wema wenye kuamini na wakatenda mema na muovu wa itikadi na vitendo. Ni kwa uchache, uchache mno ndio mnakumbuka enyi watu. Hakika kiyama kitakuja tu, hapana shaka yoyote, na lakini wengi wa watu hawasadiki. Na anasema muumba wenu na mwenye kumiliki mambo yenu yote, niombeni na nitakupeni. Hakika wale wanaotakabari hata wakakataa kuniomba wataingia jahanamu, nao ni madhalili wanyonge.